E bwana, stori za P-Diddy sasa hivi ziko trending kwelikweli. Watu wanajiuliza P-Diddy huyu kwa nini imekuwa hivi, wengine akihusisha masuala ya Illuminati kuweza kumshusha nyota zake na vitu kama hivyo. Sasa huu ni ukatili wa P-Diddy kwa Justin Bieber, mwanamuziki ambaye alikuwa anapendwa sana. Orodha ya wasanii na watu maarufu waliopita kwa P-Diddy imezidi kuwa ndefu sana. Lakini katika wote hao, bwana mdogo Justin Bieber hadithi yake inasikitisha zaidi na inaumiza pia. Justin Bieber anadaiwa kuzungumzia wakati wake na Diddy akisema kwamba kabla ya kutembelea au kwenda kwenye sherehe yake, huenda alikuwa ana saini karatasi inayosema hatoweza kujadili chochote anachokiona. Maisha yake yalibadilika kabisa baada ya ziara hiyo. Justin Bieber akiwa na miaka 15 alikuwa chini ya ushawishi wa Diddy, na video ya mtandaoni inamuonyesha Diddy akisisitiza kwamba kinachotokea kwenye mikusanyiko yao lazima kiwe siri. Justin hakuwa na hatia wakati huo, hajui lolote, bado mtoto, jambo ambalo linatufanya tuwe na wasiwasi kuhusu cha moto alichokutana nacho kwa P-Diddy, yaani na changamoto nyingine alizokumbana nazo baadaye. Justin Bieber mwenyewe aliandika haya kuhusu uzoefu wake miaka 16 na P-Diddy. Akasema kwamba mimi hutokwa na machozi kila siku nikifikiria kuwa siwezi kurudisha hatia yangu. Huyu ni Justin Bieber. Anasema karibu ninyi nyote mnajua hadithi yangu ya jinsi umaarufu ulivyonipata kutoka umri mdogo hadi utu uzima, na wengi wenu mnavutiwa na kutamani kuwa na maisha ya kifahari ambayo alikuwa juu yangu. Ndiyo namaanisha haingenigharimu chochote kununua Rolls Royce 3 kwa usafiri na washikaji zangu, huku tukipiga barafu na wanawake wazuri wenye shepu za kuvutia. Niliishi maisha, lakini kinachoniumiza zaidi ni maisha ya kamera. Wengine mnalaumu maarufu kwamba niliamka asubuhi moja tu na kuanza kutumia moli aina ya madawa kulevya na vidonge ili niweze kujisikia vizuri, lakini hamjui chochote kuhusu Bieber. Ilikuwa ni njia ya kutoroka kwa maumivu ya kisaikolojia ambayo nisingeweza kuyapata. Kila ninapokumbuka saa 48 nilizokaa na Diddy inagonga kichwa changu na kama boomerang. Nahisi kila mwanaume anayekuja katika maisha yangu anataka kurudia masaa 48 ya P-Diddy. Nilimpata Yesu, niliacha kila kitu, lakini naomba maumivu haya yaondolewe kwa maana malaika aliyepotea ndani yangu kwa utukufu na matarajio yangu ya ulimwengu. Naomba kuzimu isinipe sehemu ya VIP. Naomba sote tupate amani. Haya ni maneno ya kwake Justin Bieber, ingawa hajaweza kutoa kwa wazi zaidi nini ambacho amefanywa na P-Diddy. Kesi ambazo zinamkabili P-Diddy ni masuala ya uhalifu wa kingono. Mwanamuziki wa Marekani huyo Sean Diddy Combs amekabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kingono na sasa anaendelea kuzuiwa kutoka mahabusu hadi kesi yake itakaposikilizwa tena. Hakimu wa mahakama ya New York Robin Tanfox aliwahi kutoa uamuzi wa kushirikiwa mahabusu gwiji huyo wa muziki baada ya kesi yake kusomwa Septemba 17 na kukataa pendekezo la dhamana lililotolewa na mawakili wa Combs. Mwanamuziki huyo maarufu kwa jina la P-Diddy alishtakiwa kwa ulaghai wa kingono na usafirishaji wa makahaba ili kujihusisha na biashara hiyo ya kingono. Mbali na hilo, waendesha mashtaka wamedai kuwa P-Diddy alikutwa na dawa za kulevya katika chumba cha hoteli alipokamatwa Septemba 16, 2024 akiwa mahakamani. P-Diddy alivalia shati lake jeusi la mikono mirefu na suruali ya rangi ya kijivu na kukana mashtaka yanayomkabili. Huyo hapo P-Diddy na mambo ambayo yanasemwa ni mazito kwake. Atapona kweli?